Tuko na moja ya mama ambaye amehudhuria hapa, atajitambulisha kwa majina yake alafu tutazungumza zaidi. Mama, habari za wakati huu?
Nzuri za kwako.
Salama. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Penina Rashidi.
Tumeona pia kuna changamoto hii hapa ya maji ambayo imetokea hapa. Labda unaweza ukatuambia kwa ufupi kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea hapa.
Yaani kutokana na maji sisi tuna changamoto na maji, maji hatupati. Na jana mimi sijalala nyumbani kwa sababu maji yamekuja saa 11 jioni. Kukinga ile saa 11 maji saa 2 kwa sababu ni foleni. Nimefika ile saa 2 nilifukuzwa nyumbani. Kweli nililala kwa balozi.
Ulifukuzwa nyumbani?
Nilifukuzwa nyumbani na mwanaume akaniambia hakuna maji ya saa 2 usiku.
Kwa sababu ulienda kutafuta maji saa 2 usiku.
Nilienda kutafuta usiku kwa sababu maji yalikuja jioni na sisi tunatumia foleni. Tunapotumia foleni inatakiwa kila mtu kifikiwa foleni ndio fanyeje upate yale maji. Sasa yale maji mpaka nimesubiria foleni kufika ile saa 2 yakakata, mimi ndio nimefanyaje nimekaribia. Nimefika pale nyumbani akaniambia hukuwa kwenye maji. Nilifukuzwa nataka kupigwa, ikabidi mimi migunde ili niambia kimbia, nikakimbia. Nimelala kwa balozi. Kwa hiyo naomba mtusaidie kuhusu hayo maji jamani.
Pole sana.
Haya, asante.
Labda shida hii ya maji imeanza muda gani hapa? Muda gani mnapata shida ya maji?
Kuanzia mwezi wa 6. Yaani kwanza mwezi wa 5, yani maji mvua ikishakata tu, sisi kiangazi ikianza, sisi hapa kwetu tuna shida na maji. Yaani kiangazi tu mvua ikishakata tu, sisi tuna shida na maji. Hakuna mwaka ambao tuna raha. Kila mwaka wowote ni shida ya maji.
Okay, tumeona pia nimemkuta diwani lakini pia nimewakuta wenye viti. Mlishawahi wapelekea hii shida wakati wote huo?
Yaani sisi tunapelekaga shida kwa madiwani, wanaenda wanasuluhisha, yanaisha, lakini baada ya siku 2 tena mwendo ni ule ule. Kwa sababu sisi tunashindwa hata tufanye nini? Kwa sababu pale tunaenda kwa madiwani, kwa mwenyekiti, kila siku mwenyekiti tunamsumbua. Anaenda kwa huyo Asumani anasema haya nimejirekebisha. Lakini ni leo tunachota, kesho mwendo ni ule ule. Kwa hiyo sasa tumeshindwa.
Okay, poleni sana kwa tatizo ambalo limewakuta. Sasa labda we kama mwananchi ambaye unapitia hii shida, unashauri nini kwa serikali yako, uongozi pia ambao umekuja hapa leo?
Mimi nilikuwa na shauri uongozi usimamie vizuri na rais atusikilize kuhusu haya maji, na maana yatakapokuwa yamekuwa mengi sisi tutakuwa na hizo kero hazitakuwepo. Sasa hivi maji yanatumiwa wenye hela, sisi hatuna hela, hatuwezi tukapata maji. Kwa hiyo sasa kama maji walileta kwa ajili ya matajiri, tunataka tujue sisi maskini labda tuhame kijiji kingine ambacho kina maskini kama sisi.
Okay, samahani pia kwa swali hili. Umezungumza kwamba umelala kwa balozi, si ndio, baada ya mumeo kukufukuza. Labda kuna wanaume pia ambao wanachukua nafasi ya mume wako, umeelewa vizuri, ambaye mke ulienda kama hivyo kutafuta maji kwa ajili ya kuihangaikia familia, lakini mwisho wa siku anakufukuza nyumbani. Una neno gani la kuambia wanaume wa namna hii?
Wanaume wa namna hiyo inatakiwa watu vumilie, kwa sababu serikali yetu ndio hivyo, bado haijatujali kuhusu maji. Tunapokuwa tumetoka ni usiku na yeye mwenyewe anajua kabisa nimeenda na maji, sio kuwa nipo peke yangu bombani. Na maana tunakuwa ni kundi kubwa bombani, sio niko peke yangu. Unakuta tu kama wanawake wote wa mtaa ule wote tunakinga maji. Sasa pale nitakapokuwa nimeenda mimi, vinategemea kila mtu na mume wake. Kuna mwingine anaelewa kweli mke wangu ameenda kwenye maji, na mwingine anajua mwanaume hajafanyaje, sijaenda kwenye maji.
Na ulivyorudi leo asubuhi amechukua reaction gani ama imekuwaje?
Mimi nimerudi asubuhi sijamkuta.
Hayupo.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.